Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na msikilizaji, kwa upande wa wakati tayari ni saa 6 kamili za mchana. Kaa tayari kuletewa taarifa ya habari kutoka hapa studio.
Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari kutoka 103.3 Megahertz Living Water FM Radio.
Nina matumaini yangu kuwa msikilizaji popote pale ulipo unapoendelea kuitegea sikio Living Water Radio, hujambo na unaendelea kufuatilia matangazo yetu. Nikukaribishe sasa katika taarifa ya habari kutoka hapa studio. Kwanza muktasari wake. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko yote isiyo ya lazima nchi nzima, na ile ambayo itaonekana ni lazima basi tahadhari zichukuliwe zote. Wizara ya Kilimo imesema imebuni mfumo mbadala wa kupeleka pembejeo kwa wakulima. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC imezidiwa na idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa ya oxygen ukilinganisha ni mitungi 400 iliyokuwa inazalishwa kwa siku, huku mgonjwa mmoja akitumia mitungi 8 hadi 10 kwa siku. Na katika habari za kimataifa, kansela wa Ujerumani Angela Merkel amejibu maswali kwa waandishi wa habari kwenye kikao chake kinachotarajiwa kuwa cha mwisho cha majira ya joto kabla ya kuondoka madarakani baada ya miaka 16. Tunaanza na habari za kitaifa. Msomaji wako mchana huu ni mimi Ana Ruben. Dar es Salaam. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko yote isiyo ya lazima nchi nzima, na ile ambayo itaonekana ni lazima basi tahadhari zote zichukuliwe. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa afya, na kusema kuwa inalenga kukabiliana na hofu ya kuendelea kusambaa kwa mlipuko wa tatu wa janga la korona ambao tayari umeathiri mamia ya Watanzania. Kwa mujibu wa agizo hilo lililotolewa Alhamisi ya Julai 22 mwaka 2021 na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dorothy Gwajima, amesisitiza utekelezaji wa agizo hilo. Agizo hilo limekuja wakati ambao tayari wakuu wa mikoa mbalimbali nchini wakitangaza kupiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima kwenye maeneo yao. Dr. Gwajima amewataka viongozi wa serikali na sekta binafsi kuonyesha mfano wa namna vinavyochukuliwa hatua kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Pia amesema kuwa mpaka sasa idadi ya wagonjwa wa COVID-19 imezidi kuongezeka na hadi kufikia Julai 21 mwaka huu kumekuwa na wagonjwa 682 waliopatiwa matibabu kwenye vituo mbalimbali. Amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutoa takwimu hizo pamoja na kufuatilia hali halisi ya mwenendo wa wagonjwa na kutangaza hatua mbalimbali za kuchukuliwa. Pia ametoa wito kwa wananchi wote kujiandaa kupata huduma ya chanjo kama ambavyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alivyotangaza. Mtwara. Wizara ya Kilimo imesema imebuni mfumo mbadala wa kupeleka pembejeo kwa wakulima. Wizara ya Kilimo ambaye inasimamiwa na Waziri Profesa Adolf Mkenda amesema wanatarajia kuongeza mavuno mwaka huu, ndiyo maana serikali imepeleka pembejeo bure kwa wakulima. Kauli hiyo imetoka jana alipoulizwa suala hilo na inasaidiaje wananchi, serikali na wakulima wa korosho asiyekuwa ana uwezo wa kumudu gharama za pembejeo baada ya kuhamisha mapato yote ya kuuza bidhaa nje ya nchi kwenda mfumo mkuu wa hazina, hivyo wakulima wangeweza kupata nini? Katika majibu yake amesema kuwa mwaka 2018 serikali ilihamisha zaidi ya shilingi bilioni 200 zitakazokuwa na tozo hiyo ya kuuza mazao nje ya nchi zilizokuwa zinatumika kusambaza bure pembejeo kwa wakulima, hali iliyoshusha uzalishaji.
Kabla ya uamuzi huo serikali, msimu wa mwaka 2017-2018 tani 313,826 zilivunwa ambazo ni nyingi zaidi miaka ya hivi karibuni, lakini uamuzi huu ulifanywa na kuridhiwa na bunge na ulisababisha kuporomoka kwa uzalishaji. Katika msimu wa mwaka 2018-2019 mavuno yalipungua hadi kufikia tani 225,152,154 kumradhi, na zikafikia tani 206,719 mwaka jana. Mavuno haya ya msimu wa mwaka 2017-2018 yamepungua baada ya kupanda kutoka 265,238 zilizovunwa msimu wa mwaka 2016-2017 na zilipanda kutoka tani 155,245 za msimu utakaotangulia. Waziri wa Kilimo amesema wamesikia kilio cha wakulima hao na baada ya kutafakari wakaandaa utaratibu wa kupeleka pembejeo kwa wakulima hao bure. Kilimanjaro. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini ya KCMC imezidiwa na idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa ya oksijeni ukilinganisha na mitungi 400 inayozalishwa kwa siku, huku mgonjwa mmoja akitumia mitungi 8 hadi 10 kwa siku. Haya yamesemwa hii leo Ijumaa Julai 23 na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Profesa Jared Masenga wakati akizungumza na wanahabari. Profesa Masenga amesema kuwa siku inatumika mitungi ya oksijeni zaidi ya 400 ukilinganisha na uzalishaji wake kwa siku ambao ina uwezo wa kuzalisha mitungi 400. Amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zaidi na kujikinga na ugonjwa huo wa korona na kufuata maelekezo yote yanayoendelea kutolewa na Wizara ya Afya. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amejibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwenye kikao chake kinachotarajiwa kuwa cha mwisho cha majira ya joto kabla ya kuondoka madarakani baada ya miaka 16. Kansela Merkel hatagombea tena nafasi hiyo katika uchaguzi ujao mwezi Septemba, ambapo pia Merkel amewaambia waandishi wa habari kwamba ataamua kitu cha kufanya hapo baadaye baada ya kuulizwa iwapo tayari ameanza kukumbuka maisha yake ya madarakani. Katika siku za mwisho za uongozi wake bado atakabiliwa na mambo mengi ikiwa ni pamoja na vita dhidi ya janga la virusi vya korona na mabadiliko ya tabia nchi. Katika miaka 16 ya uongozi wake, anaamini kwamba alilazimika kupambana na mizozo ambayo hata hivyo haikuanzia katika taifa la Ujerumani. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena muktasari wake. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima nchi nzima, na ile ambayo itaonekana ni ya lazima basi tahadhari zote zichukuliwe. Wizara ya Kilimo imesema imebuni mfumo mbadala wa kupeleka pembejeo kwa wakulima. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC imezidiwa na idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa ya oksijeni ukilinganishwa na mitungi 400 inayozalishwa kwa siku, huku mgonjwa mmoja akitumia mitungi 8 hadi 10 kwa siku. Na kansela wa Ujerumani Angela Merkel amejibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwenye kikao chake kinachotarajiwa kuwa cha mwisho kwa majira ya joto kabla ya kuondoka madarakani baada ya miaka 16. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Living Water Radio.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe